Shetani anapambana juu chini akupotezee muda wa kuanza kufanyia kazi kile kilichoko ndani yako, kwa sababu anajua majira yakikupita, hata ukipanda hautavuna, nyakati zikikupita hautapata kitu. Mhubiri 3 mstari wa kwanza na pili. Mstari wa kwanza anasema hivi, kila jambo na wakati wake na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Soma mstari wa kwanza afu unganisha na mstari wa 11. Kila jambo na wakati wake na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema amevifanya vitu vyote kuwa vizuri kwa wakati wake. Na namna ambavyo ndani ya moyo wa mtu Mungu ameweka ule umilele. Anasema ila mwanadamu asijeweza kuvumbua. Sasa kwa shetani anachotafuta nini? Anatumia ile opportunity, anatumia ile fursa ya mwanadamu kuto kuweza kugundua time frame ambayo Mungu ameiweka kwenye majira ya kwake, vitu alivyo navyo. Anamtazamisha kwamba hiki kitu ni cha milele, hiki kitu kipo, kinadumu. Anadhani kwamba leo yake na kesho itakuwa kama leo. Sababu ndani ya mwanadamu, ndani ya moyo wa mtu Mungu ameweka umilele. Kwa mwanadamu anashindwa kugundua ule umilele umewekwa kwa ajili ya mambo gani na unatembeaje ule umilele ulioko ndani yake. Anadhani kila kitu kinachokuja kwake ni cha umilele. Kwa anaishi leo bila kufikiri kesho, akijua kwamba na kesho itakuwa kama leo. Ndio maana mtu akifika uzeeni mwingine anakumbuka ujanani na anakumbuka muda aliopoteza, anakumbuka ujinga aliofanya, anakumbuka namna fursa alizopoteza. Kwa sababu alidhani kwamba hata uzeeni atakaa kama ujanani. Biblia inasema hivi, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako kabla zijaja siku zilizo mbaya duniani, kabla hujasema sioni furaha kuishi duniani, kabla hujafika wakati ambapo utakuwa unachukuliwa na kupelekwa mahali ambapo hujataka, unafanyia maamuzi ambayo hujayataka. Kwa sababu wakati wa uzee ni kitu kingine, wakati wa ujana ni kitu kingine. Kwa sababu ndani ya mwanadamu amewekewa, Mungu amemwekea ile hali ya umilele, ile hali ya kudumu. Ili nini? Ili anapofanya mambo awe anatazama. Lengo la Mungu kuweka umilele ni kwamba usiishi leo kama vile ndio mwisho, uishi leo ukijua kwamba kuna miaka mingine, kuna maisha mengine mbele, yapo mengi tu. Lakini namna unavyoamua leo ndivyo unavyoamua kesho. Sikiza leo, kesho yako imefichwa kwenye leo yako. Maamuzi yako ya leo, hatua zako za leo unazozifanya zinaamua kesho utakuwa wapi. Kwa ukipenda kitanda sana leo, tafsiri yake nini? Kwamba hicho kitanda kikutazamishe kesho utakuwa wapi. Ukipenda kufanya kazi leo, ukitazamishe kesho utakuwa wapi. Ukiwa mvivu wa fikra, mvivu wa kufikiri, ujue kesho utakuwa wapi. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati una jambo lake, na majira, kila majira yana kitu chake, na ile neema inakuja kwa ajili ya majira husika na nyakati husika. Ile nyakati zikipita, ile neema ikapita, sahau. Imagine mtu Mungu amempa kipaji cha kucheza mpira, afu anafika miaka 40 ndio anatafuta timu ya kuchezea. Na wakati miaka 30 wewe unaitwa mzee kwenye swala la michezo, timu zote zinakukataa. Wanachukua kwanza miaka 10 na kitu mpaka 20 na kitu, ukishaingia 30 wanakuambia ni mzee. Utaenda labda kucheza Ndondo Cup, ndio itakufaa. Lakini kwenye timu zinazoeleweka hautaenda. Mtu ana miaka 35 anawaza, anakuwa na ndoto ya kwenda kucheza Ulaya, wapi na wapi. Una miaka 35 wanasema kwamba naweza kupiga mazoezi niwe bondia. Lakini bondia kwenda kushindana kimataifa, sahau. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kina time frame yake. Tuulize sisi ambao tumeshakuwa watu wazima kidogo. Kuna mambo ambayo wakati tuko vijana tulikuwa tunayafanya. Sasa hivi tunataka kufanya, unasikia mgongo umekataa. Unasikia msuli umegoma. Kwa sababu kila jambo ina majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wewe unajiona mdogo, kuna mwingine mwenye umri kama wako wako amemake kwenye life. Kwa wakati wewe bado unaona kwamba bado una time, kuna mwingine ana umri mdogo kuliko wewe, ana maisha. Ngoja nikutie hasira. Unaweza kujikuta una miaka 32, 30, hata kiwanja hauna. Kuna mtu mwenye miaka 19, 20 ana kiwanja mahali. Alafu umerelax. Unalala asubuhi hadi jioni, unalala masaa 12 kwa siku. You are stupid. 12 hours kitandani umelala. Sasa nikwambie, Mungu ni Mungu wa maarifa na matendo pia nayo kwa mizani. Ile kwamba haujapata ila unajibidisha, uwe na uhakika Mungu atacompensate. Atacompensate time yako. Anasemaje? Nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Harejeshi kwa mtu aliye kitandani, anarejesha kwa mtu ambaye yuko kwenye site, anafanya kazi. Anarejesha huko.
Amen.
Hakurejesha ukiwa umelala. Hakurejesha ukiwa umezubaa. Una miaka 30, sikia nikwambie, una miaka 20, pengine unasema bado mdogo, miaka 20. Kuna watu wana miaka 18 na wana maisha. Wewe una miaka 20 bado hujajielewa. Lazima ikupe hasira, ikunyima usingizi. Mimi usione hivi, niko kwenye huduma. Nikitazama huduma yangu nikiangalia kuna namna, afu nikiangalia kuna muda napata hasira na hasira, nasema mbona kuna wengine wana excel, mimi bado. Kwa na push zaidi, na push zaidi. Ili nifike napotaka kufika. Sio kwamba ni Biblia inasemaje? Usiseme kwamba umeshafika, sio kwamba Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika. Na kaza mwendo. Una kaza mwendo upi?
Niambie, unakaza mwendo, unakaza mwendo upi from morning to evening kwenye social media? Unakaza mwendo upi? Unachokijua ndani yako ni udaku na umbea, vingine vyote hujui. Sikia nikwambie, kila jambo ina time ya kwake. Ngoja nikuulize swali. Wakati uko mdogo ulikuwa unakaa kwenu, ukai kwenu?
Wanakaa kwenu.
Wakati ninazaliwa nilikuwa nakaa kwa baba na mamangu. Kuanzia kula mpaka kulala nawategemea wao. Saizi nategemewa kula hadi kulala. Wakati niko mdogo, nina umri mdogo, ninategemea, siwazi kula, siwazi kulala, siwazi ada, siwazi nauli, siwazi chochote. Saizi mimi najiwazia na kuwazia wengine. Kuna ambao wananitegemea kuanzia kula mpaka kulala, kama ambavyo mimi nilikuwa nategemea kula hadi kulala, afu wewe endelea kulala tu. Sikiliza, hakuna kitu kibaya. Ni afadhali uwe kipofu wa macho kuliko kuwa kipofu wa mind.